Kuanzisha biashara ya gesi ambayo ni endelevu kuna changamoto nyingi. Sasa ufanyeje ili uweze kufanikiwa kuanzisha biashara ya gesi ambayo ni endelevu? Video hii inaeleza jinsi ya kuanzisha biashara ya gesi ambayo ni endelevu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kama unataka kuanzisha biashara ya gesi yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo 15 kama ifuatavyo. Namba 1 ni uchaguzi wa aina ya gesi. Ni vizuri kufanya uamuzi wa aina ya gesi ambayo unataka kuuza. Aina ya gesi ni kama zifuatazo. Kuna mitungi midogo ya gesi, kuna mitungi ya gesi ya saizi ya katikati na kuna mitungi ya gesi ambayo ni mikubwa. 2, chagua aina ya wateja ambao utawahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja ambao utakaowahudumia katika biashara ya gesi. Inaweza ikawa ni wateja wa majumbani au wateja kwenye maofisi au hata wateja wa viwandani. 3, chagua eneo zuri la kufanya biashara ya gesi. Chagua eneo zuri la kufanya biashara ya gesi ambapo utapata wateja wengi. Eneo linalotakiwa liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi au biashara mbalimbali kama vile sokoni, kwenye stendi za basi au kwenye maofisi ya serikali na taasisi mbalimbali. 4 ni kuchagua vifaa vya gesi ambavyo vitakuwa vya mvuto kwa wateja wako. Chagua aina ya vifaa mbalimbali vinavyohusiana na gesi ambavyo vitakuwa na mvuto kwa wateja wako. 5 ni upangaji wa vifaa vya gesi dukani kwako. Amua utakavyopanga vifaa vya gesi dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga vifaa vizuri dukani kwako kwa unadhifu mkubwa. 6, upangaji wa bei za gesi zenye mvuto. Panga bei za gesi zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu sana hivyo kuwafukuza wateja na zisiwe za chini sana ambapo unaweza ukapata hasara kwenye biashara. 7 ni ufungaji wa vifaa vya gesi. Funga vifaa vya gesi kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa sana na visiwe vidogo sana, viwe vya saizi ya wastani. 8, ununuzi wa vifaa vya gesi kutoka kwa wauzaji wa gesi wa jumla. Chagua sehemu utakaponunua vifaa vya gesi kutoka kwa wauzaji wa gesi wa jumla. Chagua wauzaji ambao gesi zao ni za bei nafuu. Jitahidi kununua gesi au vifaa vya gesi kutoka kwa mawakala wakubwa wa vifaa vya gesi au ikiwezekana moja kwa moja kutoka kwa kampuni za gesi. 9 ni unadhifu wa duka la vifaa vya gesi. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana nadhifu ili kuvutia wateja wa gesi. Chagua vifaa vizuri vya dukani mwako kama vile makabati, makasha na kadhalika. 10. Bajeti ya duka la vifaa vya gesi. Tengeneza bajeti ya duka lako la vifaa vya gesi ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. 11. Mtaji wa duka la vifaa vya gesi. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka la vifaa vya gesi. Vile vile fahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya gesi. 12 ni utunzaji wa hesabu wa biashara ya gesi.
Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za biashara ya gesi. Hesabu za biashara ya gesi zinasaidia kufahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara. 13. Wafanyakazi wa duka la biashara ya gesi. Mafanikio ya duka la biashara ya gesi kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ajiri wafanyakazi ambao wenye uzoefu na wenye elimu ya kutosha kuhusiana na biashara ya gesi. 14 ni matangazo ya biashara ya gesi. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya gesi, ni muhimu kutangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza wateja umuhimu wa gesi wa duka lako na pia vifaa au bidhaa za gesi. Matangazo mazuri ni yale ambayo yanayojenga shauku kutoka kwa wateja ya kutaka kutembelea biashara yako au duka lako. 15 Ni vizuri utengeneze mkakati wa mauzo ya biashara ya gesi. Mkakati wako unatakiwa uwalenge aina ya wateja ambao umewachagua. Tumefika mwisho wa video ya jinsi ya kuanzisha biashara ya gesi. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.